Mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa moto. Here we go again. Kwanza kabisa Ibraah ameweza kuachia kitu cha moto. Ni kwa nini tunasema ni kitu cha moto? Ni kulingana na vile ambavyo tumeweza kuona sasa katika mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amejitahidi sana kufanya promo juu ya hicho ambacho ameweza kukitoa Ibraah. Tuliona jinsi ambavyo kwanza alimpa promo, akazungumza kuhusiana na mambo ya King wa Mafundo, na tunafahamu kabisa tafsiri ya mafundo, mafundo ni yale mavitu mavitu matunguli. Kwa hiyo hapa watu wakaanza kujiuliza vipi imekuwa hivyo tena, naye Ibraah pia ni moja pia kati ya King wa Mafundo. Da, hii design kama haijakaa poa, lakini sasa tumeona kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa, tumeona wimbo ambao ameweza kuachia Ibraah sasa hivi. Kiukweli watu wengi sana wameweza kuzungumza kuhusiana na lingoma livideo ilo hapo NITACHELEWA. Of course watu wengi sana wako happy kwa sababu wameona utofauti, wameona ubunifu uliotumika kule ndani, na pia Harmonize alisema it's time for movie time, yani nyimbo zake zitakuwa zinatoka muundo kama wa movie, na tumeona kiukweli shout nyingi sana zinazidi kudondoshwa kwa Konde Music Worldwide na management nzima, kwa sababu idea haitoki tu kwa msanii peke yake, lakini idea pia tunaona kwa watu wa pembeni pembeni ambao wanazidi kumsupport Ibraah, Harmonize na wengine pia wa pembeni. Tumeona jamani, kwanza mfumo wenyewe sasa wa hili song kama jinsi ambavyo linavyoonekana, tunaona kabisa kwamba ni kama design fulani hivi kuna lipari mahali, alafu kama design fulani hivi baby sijui anachelewa aje, watu wengine wapo, lakini ndio hivyo, yani imekaa muundo kweli wa movie. Kwanza li song linaeleweka, mambo pia vile vile yanajieleza ndani ya song. So hapa ndio tunazungumza mambo ya location kwanza, mambo ya kutunga story, alafu story unaitafutia video ambayo inaendana na kile ambacho kinazungumzwa hapo ndani, ndicho ambacho huwa wanakimaanisha always. Na hapa sasa ndio tunaona utofauti wa mziki mzuri, kitu cha kitofauti ambacho kinafanywa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutake place katika hichi ambacho kinamkita Ibraah kuonekana kabisa ya kwamba anaendelea kutumika vizuri, na pia vile vile management nzima ya Konde Music Worldwide inaendelea kufanya vizuri, ikiendelea kutumia ubunifu wa hali ya juu kuhakikisha kabisa ya kwamba kitu ambacho kinakuwa kinatoka kila itwapo leo, basi kama ni mziki unaonekana, video imekaa mkao. Kiukweli ile video kwanza kuizungumzia nyimbo yenyewe ni nzuri kweli, ni movie style. Kiukweli watu wengi sana wameweza kuifurahia, watu wengi pia wameendelea kuitazama na inazidi kusumbua kinoma noma. Tukizungumzia masuala ya huko YouTube kwenye channel inazidi kusumbua. Of course watu wengi sana wanazidi kuifuatilia kinamna tofauti tofauti, watu wengi sana wanazidi kutoa pongezi, lakini pia imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, watu wakiuliza hivi Ibraah pamoja na Zuchu ambaye always huwa watu wanakuwa kama design fulani hivi kumshindanisha, lakini pia haijakaa sawa sana. Lakini baada tu ya hiyo video kuweza kupakiwa, ilikuwa ina kama dakika 40, na baada ya hizo dakika 40 inaweza kuwa na viewers ambao ni 15K, ambao pia ni viewers ambao kwa idadi yake ni ya kubwa na ni ya juu zaidi. Tumeona jinsi gani ambavyo watu wamezidi kuitazama, jinsi gani pia ambavyo watu wanazidi kuifuatilia. Kwa dakika tu 44 inaweza kupata viewers hao hapo, na bado hata haijafikisha lisali moja. Na sisi tunaendelea kuangalia, je, muondoko ni kweli kwamba itakimbiza kama ilivyokuwa audio, kwa sababu audio ilikuwa ina wiki 3 lakini ikafikisha viewers 562K, ambapo pia ni viewers wenye idadi kubwa sana kwa wiki 3 tu, ikiwa ni audio kama audio. Lakini pia tukija kwa upande wa video tumeona ni jinsi gani ambavyo video pia vile vile inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kukimbiza pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course hii ni moja pia kati ya story ambayo inaonekana kwa sasa hivi ina trend. Huu wimbo sasa hivi unazidi kushikilia chat, umekuwa headline huko katika IG, lakini pia watu wakaanza kusema umefanywa sana promo, Harmonize ametafuta sana kiki kwa kumzungumzia pia Kiba pale kwenye ile song, lakini pia vile vile kwa kumzungumzia Kiba pia baada ya kuposti ile Caption na kuweza kuandika hayo ambayo ameweza kuandika, lakini isiwe kesi, kwa sababu tumeona vitu vingi sana vya kitofauti, ubunifu wa hali ya juu, locations zilizotumika, na ndicho kitu ambacho watu wengi wanapenda sasa kuona kabisa ya kwamba kwenye industry ya music wasanii kama wasanii wanafanya mziki kama biashara, lakini pia tuone utofauti, mabadiliko, ubunifu wa kila video ambayo inazidi kutoka. Tumeona ubunifu, tumeona ni jinsi gani ambavyo miondoko ya nyimbo nyingi ambazo zinatoka kwenye Konde Music Worldwide zilivyojaa ubunifu wa hali ya juu, hata kama ni movie style music, lakini bado still kuna utofauti mkubwa sana kati ya video nyingine nyingi ambazo zimeweza kuachiwa kwa mwezi huu hapa. Tukiangalia kuna nyimbo nyingi ambazo zina trend YouTube, lakini hii ngoma ya Ibraah watu wameweza kudondoka wakisema hii ndio maana halisi ya ubunifu na utofauti kati ya msanii huyu na msanii huyu hapa. Of course hii ni story ambayo kwa sasa hivi kiukweli ina trend sana. Cha kufanya sasa wewe unafunguka na kuzungumza kuhusiana na ile ngoma. Je, alichokifanya Ibraah utofauti umeonekana? Kuna utofauti kati ya kile ambacho amekifanya yeye na wasanii wengine? Of course kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, watu wengi sana wametoa sharuti zao za nguvu, lakini mimi nikueleze tu ya kwamba unatakiwa uendelee kusubscribe, kuturn notification na uendelee pia vile vile kutufuatilia zaidi, kwa sababu tunakusogezea mastori ambayo still yako hot. Na Ibraah sasa hivi ni habari ya mjini, video inazidi kukimbiza, video ina ubunifu wa hali ya juu. Nimekusogezea malocation, nimekusogezea muundo wa jinsi ambavyo video imekaa, ikionekana pia ni moja pia kati ya video ambayo haikutegemewa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wakidondosha shoutouts zao. Lakini pia Wolper tumemwona naye pia anahusika kwa kuendelea kutupia ka clip ka video, na tulifikiri ati Wolper pamoja na Harmonize wana utofauti, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Utofauti na hisi umekaa pembeni, kwa sababu ukianza kusupport mziki mzuri na utofauti kwa uweka pembeni, then tunasema kabisa kwamba mziki unaendelea kutangulia na mambo yanazidi kufika mbali sana. Mimi ni Tetena wako wania, na cha muhimu unafanya kusubscribe na kuendelea kutana notification ili uzidi kuhabarika pia zaidi. Endelea kutouch na sisi cause east to west we all the best. Ciao.